Hili jambo sio geni, sisi tuna habari, maana mtoto wa mchungaji alikuwa amemwoa yule dada kwa bei ndogo tu. Dada yake alikuwa ni mweusi kama mimi, wakapunguza mali. Mimi nikasema kwa kuwa umenichumbia wewe, haya, acha tuanze kupanga mahali. Tukaanza kupanga mahali, wakaniambia lete ng'ombe 20 wa kutembea. Nikasema kaa jamani, kama wenzake hata kunipunguziaga tu hata kidogo. Nikaendaenda kutafuta tafuta, nikaendaenda kutafuta tafuta, kutafuta tafuta kwa mjomba. Baba yangu alishakufa mwaka 81, hakuna ng'ombe hata moja. Nikajaribu kutafuta tafuta, mwezi ukapita, nikapeleka mafuta na sabuni yangu, baadaye nikapeleka. Kumbe jamaa kutoka Shinyanga akaenda pale kwetu Itigi, akaenda kwa baba mzazi, binti yako amechumbiwa na Julius, amelipa chochote Julius mpaka sasa? Akasema hakuna. Akasema wewe mzee, achana na Julius, mimi naenda Manyoni, ninaenda kununua mabati. Nyumba za kwetu kule nyingi zilikuwa sio za bati. Baadaye yule mzee akakubali kuvunja uchumba kati ya binti yake na mimi. Mimi nikaenda kusalimia mchumba wangu, jamani, niende kusalimiaga mchumba leo na visabuni vyangu na vimafuta vyangu vya pomade na vitu vingine vingine. Nilipofika pale nikaambiwa na watoto wa mchungaji ambao wao wamemchukua yule dada wa yule. Akasema unajua asijui chochote. Yule dada amechumbiwa na dada mmoja kutoka na ndugu mmoja kutoka Shinyanga, amekuacha wewe. Ameniacha mimi. Ameniacha. Niliumia moyoni. Niliumia. Unichumbiage mimi jamani, unasema unanipendaga, uje kuniacha mchana. Kaka we dada, huna huruma na mimi. Hakunihurumia. Sikulala siku hiyo. Sikulala siku. Nikasema sasa Mungu aliniokoa jamani, dada amenichumbiaga na mimi nilimpendaga mweupe, ameniaibisha hapa. Na mimi ni mtumishi wako naimbaga na kwaya na ni mwalimu wa Sunday school. Mama mmoja pale chuoni Sajarada anaitwa Mama Esther Benja. Akaguswa na Mungu, akanitafutia binti moja mweusi mweusi tu kama mimi. Hivi hivi. Akasema Julius njoo. Nikatembea kwa miguu maili 14 kutoka kwetu mpaka Sajarada. Akaniambia sasa binti mwenyewe ndio huyo hapa. Hey, haya dada mama ongea naye basi, mimi nami nampendaga. Okay, ongea naye nami nampendaga. Basi kaka. Mungu akasaidia, tarehe 22 mwezi wa kwanza nikamwoa yule dada. Yule dada ambaye alinichumbia baadaye akaniacha, akaja kuchelewa mpaka mimi nikapata mtoto wa kwanza. Yeye hajaolewa, akaja kuolewa na watu wasiookoka. Mpaka leo wazazi wanajuta. Kaka yake nimemfundisha Biblia, huwa wananiita kufanya semina kwao. Baba ananiangalia kaka, jamani tulimkataga huyu mtu. Ingekuwa mkwe wangu jamani, anafundisha vizuri. Oye, makofi kwa Bwana. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Wimbi lije la uchumba, Mungu atasimama nawe. Atakushindia. Haleluya! Tunaendelea namba mbili. Namba mbili, sema Yesu aliwaona wanafunzi wakitaabika. Yesu aliwaona wanafunzi wakitaabika. Akaenda kuonyesha mamlaka yake. Akawakuta wanafunzi wanataabika, wanasumbuka sana. Hawa niliwaita mimi, nilifunga na niliomba usiku kucha, nikasema Baba unipe wanafunzi. Kulipokucha nikachagua wanafunzi na mimi nikawatuma, nikasema nendeni ng'ambo kule Kapernaumu, na nimewaona ni mimi Yesu niliyewaambia wavuke, ni mimi niliyewaambia, lakini wamefika katikati ya bahari, kuna upepo unawayumbisha, kuna upepo unawayumbisha. Yesu hakutulia kwenye kiti. Yesu akaanza safari kwamba hakuna shida, nimeona watu wangu wanateseka pale, sitabaki kimya, nitatembea, nitatembea, nitatembea. Akatembea, akatembea, akawakuta wanafunzi. Nakwambia mawimbi, mawimbi, mawimbi. Nilikuwa sijui mawimbi. Mwaka 80 nikafika Kigoma.
Kwa mara ya kwanza kwenye ile ziwa Tanganyika, kwa mara ya kwanza mwaka 80 nikaona wimbi kama kanisa hili la maji, yanainuka maji, yanaanguka, yanainuka. Sasa vile vimashua naona vinaeleaelea, nikapata picha. Sikiliza, Yesu alipofika pale, ehe, wanafunzi wakasema labda msimu huu. Yesu akamwambia, "Ah, ni mimi, msiogope. Nimewafuata, nimeona shida yenu. Ni mimi, msiogope. Nimewafuata, nimekuja kuwasaidia." Oh, haleluya, haleluya! Mpigie Yesu makofi. Nataka nikwambie mama au dada au kaka, Yesu aliyekuokoa amekutuma uende kwenye huduma, amekutuma uende kwenye wokovu. Uko kwenye huduma, anakuona. Kuna changamoto unayo, kuna changamoto unapitia, kuna changamoto unapitia, lakini Yesu yuko karibu nawe. Yesu anakufuata leo. Yesu yuko pamoja nawe, anaona shida yako, ataenda kukusaidia. 86 nikaenda Dar es Salaam. Kulikuwa na njaa kwetu Itigi Manyoni. Mama akatukimbiza akasema, mwanangu, mtakufa na njaa hapa Manyoni Itigi hii, twendeni nikawapeleke Kilosa. Wakati huo baba ameshafariki, tunakaa na mama mzazi. Mama akatupeleka Kilosa, nikawa nafanya biashara ya kukata ndizi ng'ambo mashambani. Asubuhi saa 12 napeleka mjini Kimamba kuuza. Sasa kuna mito kule Kilosa inatiririka tofauti na Itigi. Sasa nikasema nifue nguo vyangu jamani. Sasa sinikaloweka, sehemu moja ya nguo iko nchi kavu, sehemu nyingine iko kwenye maji. Nikasema ngoja hii nimeshaifua niianike huku. Nilipoianika huku, maji yanatoka huku yanakimbia, kumbe yakaenda yakachukua nguo zangu. Mimi natoka kuanika huku, naangalia suruali na shati zimekwenda wapi? Nikasema zimefika kule, ngoja nikimbie. Nikabaki na suruali hiyo hiyo, navuka ng'ambo kukata ndizi, asubuhi naenda kuuza. Navuka ng'ambo Jumamosi, Jumapili suruali haijakauka. Naenda pale Kimamba kwa mchungaji mmoja anaitwa Samuel Mbebe, tunasali pale. Nakwambia nikaumia moyoni. Watu wakaniambia ni twende Dar es Salaam kwa wazazi wa kocha wa Mashujaa anaitwa Jamhuri Kihwelo. Nikakaa nyumbani kwao ninapalilia mihogo, alafu inapofika masaa fulani ninachuma kisamvu, alafu na majani mengine yanaitwa chunga, naenda Manzese kuuza. Nakaa nauza Manzese. Jamani, yeye kisamvu chukueni, yeye mniunge mkono jamani. Kisamvu hapa na hivi na nini. Nikauza uza pale, nikauza uza, nikafunga na kuomba, nikasema kaa Mungu. Nyumbani kwetu Itigi mimi silikuwa nafundisha Sunday school, lakini nilikuwa nakutumikia. Nimekuja huku Baba, nakuja nauza mboga Manzese hapa, mimi mtumishi wako. Unione. Nikasikia uchungu sana. Nikasikia uchungu sana. Ndio niliporudi Itigi mwaka 88, Mungu akafanya mpango, nikaanza kufundisha chuo cha Biblia mpaka sasa ninaendelea. Bwana aliniona. Haleluya. Sikiliza, Mungu anaona shida unayopitia. Kwa kuwa alikuokoa yeye, ana mpango wa kukutoa pale, ana mpango wa kukusaidia, ana mpango wa kukusaidia. Namba tatu, namba tatu, sema pamoja nami, sema pamoja nami. Yesu aliona shida ya wanafunzi wake akaenda kuwasaidia. Yohana 6:20 akawaambia ni mimi, msiogope. Mathayo 9:22 jipe moyo mkuu binti yangu, binti yule akapona. Yohana 16:33 ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yohana 14:1 msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, naenda kuandalia mahali. Yohana 14:18 sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Luka 7:13-17 alimuona mama moja akilia, akamwambia usilie. Yesu anakuambia usilie leo. Ni yeye aliyekuokoa na anajua changamoto. Ni yeye aliyekupa mke huyo, anajua changamoto. Ni yeye aliyekupa mume huyo, anajua changamoto. Sikiliza nikwambie, elfu mbili elfu, tulipofungua chuo chetu 1987 tulikuwa walimu wawili tu, George Mwita na mimi, walimu wawili tu. Walimu wengine wa kutusaidia chuo cha Biblia tulikuwa tunawapata kutoka Kenya, lakini Umoja Sekondari tulikuwa tunaagiza wanakuja kutusaidia. Lakini ilipofika 99 mkuu wa chuo George Mwita akaondoka, kulikuwa kuna shida pale, kuna watu hawakumtakia mema. Nikabakia mimi pale ninasimamia chuo. Wanafunzi wetu ndio akina huyu askofu, si makamu askofu wa Puma, ndio wanafunzi wetu wa kwanza. Jeremia Waikungi ndio wanafunzi wetu wa kwanza 89, 97, 98, 99, makamu askofu mkuu, wanafunzi wetu. Sasa waliokuwepo pale hawakupeleka pesa za NSSF Singida, wakaondoka, tukawa tunadaiwa kama milioni 2 na kitu. Wakaja watu kusema, wewe kwa kuwa uko hapa, twende Singida mahakamani ukaeleze. Wakati tunaenda mahakamani, wenzangu wakaniambia hivi, ukiulizwa mnadaiwa pesa kiasi hicho milioni 2.5, sema si kweli. Ukisema kweli utafungwa. Sasa nikamwambia mimi nimeokoka, kwa nini nisiseme kweli? Ukasema shauri yako, wewe nenda kaseme kweli. Mimi nikamwambia nitawaambia hivi, ni kweli tunadaiwa, lakini si kwa mkubwa mimi. Ukasema shauri yako, utakwenda fungwa. Tulipofika pale Singida, tukafika tumechelewa, hilo swali halikuja. Baadaye tukarudi tena mahakamani. Wakati tunaenda mahakamani awamu ya pili, dada mmoja wa mahakamani wa NSSF pale, tunaondoka pale ofisini na kwenda mahakamani, anasema unajua kaka, uwe na viakiba akiba, unaweza ukadaiwa chochote, twendege tu safarini. Natembea anacheka, tunacheka vizuri. Tunafika pale anasema, mheshimiwa hakimu, muwashughulikie hawa, maana hawa ndio wanao. Nikamwambia, akasema kaa dada, tulikuwa tunacheka tu wote njiani, jamani, unakandamiza mimi. Lakini sikiliza nikwambie, tukawa na gari linaitwa Land Cruiser, tukatafuta mteja akawa na kata kona. Kanisa likaamua kuniazima hizo pesa, nikalipa deni yote. Kwa nini? Mungu aliyeniita niende pale chuoni ndio aliona shida yangu, akaingilia kati kunitoa. Haleluya! Oh, Mungu atakutoa. Ya mwisho, wanafunzi walitaka Yesu aingie ndani ya mashua. Sasa waliposema tu Yesu uingie, haraka sana wakafika ng'ambo ambako kulikuwa hakuna dhoruba tena. Walipomkaribisha tu Yesu, upepo ukakoma. Haleluya! Walipomkaribisha Yesu, upepo ukakoma, wakaendelea vizuri kama tai, wakaendelea kupaa na maisha mazuri, wakaendelea na mambo mazuri. Mambo manne tumejifunza. Wanafunzi walikutana na upepo mkuu. Yesu aliangalia shida yao. Yesu alituliza upepo, na wanafunzi walipomkaribisha Yesu, upepo ukakoma. Nataka nikwambie, Yesu aliyekuita anaona shida unayopitia, lakini yuko hapa kukusaidia uvuke salama. Yuko hapa kukusaidia uvuke, yuko hapa kukusaidia uvuke salama. Saa 6 sasa na dakika 3 mimi nimemaliza.